Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TANESCO inaendelea na maandalizi ya ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme mkubwa wenye msongo wa kilovoti 400 kutoka Iringa kupitia Mbeya, Tunduma hadi Sumbawanga yenye urefu wa kilomita 616. Mradi huu pia unahusisha ujenzi wa vituo vya kupoza umeme vya Iringa, Kisada, Mbeya, Tunduma na Sumbawanga pamoja na ujenzi wa kilomita 4 za njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 400 kwenda mpaka wa Tanzania na Zambia. Mheshimiwa Mwenyekiti, uthamini unafanywa na TANESCO kwa kushirikiana na wathamini wateule wa wilaya za Iringa, Mufindi, Mafinga, Mbarali, Mbeya, Jiji la Mbeya, Mbozi, Tunduma, Momba na Sumbawanga, ambapo katika maeneo hayo mradi unapita. Hadi kufikia mwezi Aprili 2022, majedwali ya fidia ya halmashauri za Iringa, Mufindi, Mafinga, Momba na Mbarali tayari yameshaidhinishwa na mthamini mkuu wa serikali na kukabidhiwa TANESCO kwa ajili ya kuanza maandalizi ya malipo. Aidha, majedwali ya wilaya ya Mbeya, halmashauri ya jiji la Mbeya, Mbozi, Tunduma na Sumbawanga yapo katika hatua za mwisho za ukamilishwaji. Fidia hizi zinatarajia kuanza kulipwa mwaka wa fedha 22/23.
Mheshimiwa Oran Njeza.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa majibu ya serikali na yanatia matumaini kwa wananchi, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulitegemewa kuwapatia umeme wa vijiji wanaopitiwa na mradi huu ikiwemo vijiji vya Wambishe, vijiji vya Ihango katika kata ya Ulenje na vijiji vya Rusungo, Mina katika kata ya Iwindi na Bonde la Songwe ambako kuna viwanda vikubwa sana vinavyohitaji umeme mkubwa kwa ajili ya kuchakata madini. Sasa je, ni lini hawa wananchi watapatiwa umeme kwa mradi mbadala baada ya kuona huu mradi unasuasua? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile mradi wa REA 3 awamu ya pili na mradi wa densification umechelewa kwa kiasi kikubwa. Je, serikali ina mkakati gani wa kunusuru hii miradi miwili ambayo ukiangalia mradi wa densification umepitwa na wakati? Nashukuru mwenyekiti, asante sana.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Oran Manase Njeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze kwa kuendelea kufuatilia mradi huu mkubwa tunaoita TAZA wa kupeleka umeme mkubwa katika maeneo hayo. Na nimhakikishie tu kwa kauli ya serikali kwamba mradi huu hausuisui, lakini ni taratibu za kimanunuzi zinazofanya mradi uonekane unachukua muda, lakini kama tulivyosema kwenye jibu la msingi, tayari taratibu za kufanya fidia zimekaribia kukamilika na kwenye mwaka wa fedha ujao tunatarajia kuanza kufanya fidia. Tayari wafadhili wa fedha wameshapatikana na fedha hipo, na ni taratibu za kukamilisha maandalizi ya utekelezaji wa mradi zinazoendelea, na zitakapokamilika mradi utaanza mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongezee kwamba tayari vijiji hivi alivyovitaja katika maeneo hayo viko katika programu ya kupewa umeme na mradi huu. Tunayo programu inayoitwa Land and Connection ambayo tunawaunganisha watu kwenye miradi, maeneo ya miradi mikubwa inapopita, kama ambavyo wale wenzetu wanaopitiwa na mradi unaotoka Iringa kupita Dodoma kupita Arusha kwenda Namanga walivyoona tukifanya kwenye maeneo hayo, na huku tutafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa maeneo hayo wawe na matumaini na serikali itawapelekea umeme katika maeneo yao baada ya kukamilisha taratibu za mradi ambao unatarajiwa kujengwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la pili kuhusiana na REA, ni kweli REA kama alivyosema siku chache zilizopita Mheshimiwa Waziri alipokuwa akijibu swali, tulipata changamoto ya mabadiliko ya bei, lakini swala hilo tumelichukua kwa uzito wake kwa kukaa na wakandarasi na kukubaliana bei mpya zenye uhalisia kwa ajili ya kuendelea utekelezaji wa mradi huu. Lakini miradi hiyo katika maeneo mbalimbali inaendelea kwa hatua mbalimbali ya uthamini wa maeneo, ya kusimika nguzo, ya kuvuta nyaya kwa wale ambao walishapata vifaa hivyo kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo niwaonye na kuwaasa na kuwaomba na kuwashawishi na kuwashauri wakandarasi wote waendelee na utekelezaji wa miradi hii kwenye maeneo yao, kwa sababu mikataba yetu iko pale pale, ili kuweza kufikisha azma yetu ya kukamilisha vijiji vyote vilivyobakia kwa wakati.